Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz na Zuchu. Tunafahamu bwana, juzi ilikuwa ni tukio lao na Zuhura Kopa kwenye akaunti yake ya Instagram alikuwa hajaposti chochote, picha wala chochote kuhusiana na lile tukio. So siku ya leo bwana ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram picha kama tatu hivi ambazo zinaonesha akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz katika maonekano tofauti tofauti, na hakuandika chochote kile zaidi tu ya kuposti hivyo, alafu akaacha wananzengo washusha maoni yao. Na kweli bwana, wananzengo wameshusha maoni yao tofauti tofauti. Wengi walikuwa wanatarajia watu labda watavishana pete, labda kuna chochote ambacho kitadhihirisha labda wana mapenzi, lakini mwisho wa siku waliambulia kapa. So kuna maoni ya watu hapa tofauti tofauti wameweza kudondosha kuhusiana na walivyopendeza, wengine hawakupendeza, nini na nini na nini, kila kitu tutaenda kukisoma. So Zuhura baada ya kuposti hizo picha, Diamond Platnumz kitu ambacho amekuja kukifanya ni kuweka emoji ya kopa tu, yani upendo, love. Baada ya kufanya vile hakuandika pia chochote kile. Watu wameshusha comment nyingi kweli. Akaja akasema Diamond asante kwa kuweka emoji ya kopa. Kwa sababu kwamba Diamond mahaba ndindindi. Kwa sababu kwamba Diamond kama kweli una date na Zuchu umefeli sana brother. Umeingia sawa kwamba yes no doubt. Huyo anakupenda sana Zuchu. Diamond anakupenda sana. Huyu hapa anasema kama kweli una date na Zuchu umefeli sana brother. Kama kweli sasa kwamba Diamond kula mzigo huo mjomba. Kwa sababu kwamba yani unakula msanii wako jamani, kweli kabisa. Da. Siku mkiachana Zuchu anaacha mziki. Hasa kwamba mtoto wa Kizanzibari kakuweka Simba. Hasa kwamba sasa hivi wewe kila mwanamke ni wako. Sasa sijui tukuchukulieje brother. Subiri na mimi nitafute mie. Ili na mimi nije nimiliki kila mwanamke. Kwa sababu kwamba real Diamond real akaweka emoji ya kopa. Kwa sababu kwamba Diamond kashakubalika, kila laheri kaka. Hasa kwamba leking ngoja ni beti mie. Naona odds za Wasafi ni moto wa kuotea mbali. Mwingine anasema kwamba love is blindness, kwamba mapenzi ni upofu. Mapenzi ni upofu. Mapenzi ni upofu kweli kweli. Watu design kama wanashangaa fulani hivi. Diamond kudeti na Zuchu, lakini ndio hivyo. Kama huyu hapa anavyosema kwamba mapenzi ni upofu. Unaweza ukabinya binya nyanya ukanunua bilinganya. Unaweza ukabinya binya bilinganya, mwisho wa siku ukasema ngwacha niondoke na hiki kitunguu. Vyote vinawezekana mjomba. Au sio? Huyu asema kwamba da watu na mahaba yao bwana. Wacha sisi tuendelee na yetu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema watu na mahaba yao, nimeshasoma. Zuhura Kopa akaja akamjibu Diamond kwa kuweka emoji za makopa kopa pia. Umeingia saa kwamba hata mimi sikuelewa yani. Maana ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022 ni kwamba ndo chombo yake au? Maana zaidi ya kuingia pamoja ukumbini hamna kingine kilichofanyika mle ndani. Mwingine anasema kwamba wivu tu ndo unawasumbua jamani. Anasema hiyo roho yako mbaya ulitaka adeti na wewe, acheni kuhangaika na mambo yasiyowahusu. Hapo mwingine akaja akasema Zuchu mabandindindi. Kwa sababu kwamba sasa brother hujaona kama Zuchu bado mdogo, kwamba sasa brother hujaona kama Zuchu bado mdogo, unataka kutuharibia mtoto wetu au? Kwa sababu kwamba Diamond hapo umecomment, kwamba hapo umecomment ikiambatana na viungo kusheki au? Hebu paangalie hapo bwana kama ni uongo. Kwa sababu kwamba Diamond hata mwendani jamani, bora hata Hamisa wetu. Kwa sababu kwamba Zuchu kuwa na heshima kwa bosi wako basi. Ingesa kwamba Zuchu mbona Rayvanny hajawaposti hizo ndindindi zenu kwa nini? Sasa kwamba wazinifu Zuchu na Diamond Allah na wachora. Ni bora mwararishe kama kweli mnapendana. Kwa sababu kwamba Zuchu nyie dunia ipo kasi sana ise. Mbona tukuona harusi sasa? Kwa sababu kwamba Diamond vya kugushi vinajulikanaga tu brother. Kwa sababu kwamba fungeni ndoa basi. Fungeni ndoa basi. Hasa kwamba he Simba hata Hutuachi wadogo zako jamani. Kwa sababu kwamba hivi dada Zuchu atakuwa stepmother wa watoto wa Diamond kweli? Sasa kwamba umeacha wanaume wote umeenda kwa bosi wako. Hivi Zari hawezi tena kurudi Tanzania tena? Ni maswali ambayo najiuliza pasipo kupata majibu. Anajiita Naji 360. Sasa kwamba you two should date. You look good together. Kwa sababu kwamba chapa kazi, achana na ujinga Zuchu. Chapa kazi, achana na ujinga. Kwa sababu kwamba Diamond mnaendana sana na Zuchu. Ni binti mzuri, mpole, katulia, mrembo. Urembo wake tumeuona na kupenda sana. Na kapenda sana kale katoto kazuri kazuchu. Hajabadilika, hajabandika kucha vidole. Mahaba yake ni ndindindi. Diamond unachelewa sana kufunga naye ndoa. Kwa sababu kwamba Diamond tulia kwa Zuchu kaka. Ni binti mmoja hivi fulani mzuri kweli kweli. Mwingine anasema kwamba nasemaje huyo? Diamond unampenda kweli? Mwingine anasema kwamba umefeli sana Simba. Kwa sababu kwamba mzee baba utoke kwa Zari, Hamisa, Tanasha kisha uchukue Zuchu kweli? Ni sawasawa na mtu kuwa na BMW then new model kabisa, lakini akaja kushuka na kuchukua bajaji. Kwa sababu kwamba Allah wajalie, kama ni kweli basi muoane. Huyu binti ni mzuri kweli kweli, mmependezana, mnaendana, alafu ni mtoto mbichi kabisa. Yani kiufupi, oa mzee, mtaani pamejaa Mturuki kuliko kupigwa changa la macho. Ni bora umchukue huyo mtoto mdogo, medamshi sana brother. Mwingine anasema kwamba oya brother, ni bora uende kwa Hamisa, kwa sababu kwamba we kweli Simba chibu. Sasa kwamba Baba Levo akaja akamwambia Diamond kwamba umenifurahisha sana bosi wangu. Umenifurahisha sana bosi wangu. Kwa sababu kwamba Simba ungemvisha pete siku ile. Nilikesha na simu yangu kiganjani kuangalia Wasafi TV lakini kimya. Na mwingine sasa kwamba Zuchu yeye amevaa vazi zuri lakini anakushauri wewe uvae uchi. Jamani, hebu tuogopeni Mungu kwa haya tunayoyafanya, pesa isiwe fimbo ya kutuchapia kesho twendako. Dada nawapenda sana wote, ila ni ushauri wangu tu juu ya mavazi yenu. Hasa kwamba Diamond mtoto mzuri mbichi amezama mazima kwako brother, na kuomba usije ukamwacha Solemba kama ulivyoacha wale wengine. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.